Baada ya kutoka Toronto nchini Canada ambako alitumbuiza kwenye show kubwa kabisa itwayo Africa All Star Music Festival akiwa na wasanii kama kina Falz the Bad Guy, Yemi Alade na wengine, Alikiba amerejea nyumbani nchini Tanzania jijini Dar es Salaam na moja kwa moja kwenda katika kituo cha kulelea watoto yatima kiitwacho Amani Orphanage Foundation cha Kigamboni, ambako alihudhuria pamoja na mke wake Bi Amina kwenda kutoa msaada, na ameposti picha katika akaunti yake ya Instagram ikimuonesha akiwa na watoto hawa pamoja na watu wengine aliongozana nao, picha zikionyesha akiwa na nyuso za furaha kabisa. Miongoni mwa picha hizi, picha hii inamuonesha Ali akiwa na mkewe Amina akiwa amesimama na mabinti hawa wakiwa wamependeza kabisa. Lakini vile vile kuna hii picha ambayo inamuonesha mke wake Bi Amina akiwa na hawa akina mama wawili. Sasa hapo unaweza ukamwona jinsi ambavyo wazungu wanasema she's heavily pregnant, ujauzito wake ukiwa umekua kweli kweli. Lakini watu wengi wamemsifia Ali kwa kukumbuka kituo kama hiki cha kulelea watoto yatima cha Amani katika kipindi hiki cha Eid. Kwa hiyo yes, ni neema za Mungu hizi amejikusanyia katika kipindi hiki, na mashabiki wengi wametumia sehemu ya comments kumpongeza kwa kitendo hiki cha kusaidia watoto yatima. Katika picha hizo ameandika caption isemayo "Education, food, shelter and love, that's all they need from you. Me and my lovely wife we do." Kwamba elimu, chakula, malazi na upendo ndicho kitu pekee ambacho wanakihitaji, kwamba yeye na mke wake mpendwa wana show love, na kaandika hashtag Amani Orphanage Foundation Kigamboni, hashtag King Kiba. Hongera sana kwa King Kiba pamoja na mkewe Amina kwa hatua hii. Kumradhi kwa sauti hiyo kutokana na mafua, naamini umeelewa, lakini au sio? Subscribe kwenye channel ya SNS ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.